Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ni bwana, tuko na Hamisa Mobetto.
Yep.
Hamisa Mobetto bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuandika bonge la ujumbe.
Yeah.
Na tumeona tukusogezee bwana, kwa sababu comments za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Kiufupi tunasema kwamba Hamisa akakua.
Ya, anabadilika. Unajua Hamisa yule hata wale timu zao wanaomwandamaga ni Hamisa wa mwaka 2018, 2019, kurudi 19 kurudi huku chini.
17, 16.
17, matukio yalikuwa mengi mengi, yani wakina Zari nini. Lakini watu wanabadilika. Kama Monde Asiwa anamsifia ni mtu ambaye ameshakuwa ana akili za kitu zima, ameshaacha mambo fulani yale ya kitoto kitoto nini ya ujana. Kwa hivyo hivyo pia kwa Hamisa Mobetto unaonekana sasa hivi ni mtu ameshakuwa, ameshafikia wakati fulani anasema sasa kuna baadhi ya vitu tunaviacha, tunaanza wakati mpya. Unajua wanasema kwamba ile inapofika tarehe 1 mwezi wa kwanza, ile ya mwaka mpya, mtu anakuambia sasa hivi naacha mambo yangu yote niliyokuwa nafanya mwaka fulani, naanza maisha mapya. Umeona? Na kweli watu wengine waga wanaishi hayo maisha, japokuwa ni asilimia chache sana. Wengine wanaendelezaga tu baada ya wiki wanasema ah, mwaka gani mimi naendelea na mambo yangu ya mwaka jana. Umeona? Kwa hiyo huenda Hamisa sasa hivi ameshabadilika kiakili, anafanya mambo tofauti kabisa na ya zamani. Umeona?
Yeah.
Ameshakuwa mtu mzima.
Bwana Hamisa Mobetto bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram ameandika huu ujumbe wa kwa watu mashabiki zake na watu wengine kwamba kuna wakati kwenye maisha tunaweza kukutana na misukosuko ikatulazimisha kuwa tofauti na yule tuliyetaka kuwa.
Sawa sawa.
Misukosuko.
Unakutana na changamoto ambazo wewe ulikuwa umepani kuwa hivi, afu unakutana na changamoto fulani na kubadilisha direction unaenda kuwa Okay.
Unakuwa hivi. Asa kwangu mimi maisha yalinifanya niwe ngangari.
Okay.
Nipambane pale ambapo sikutegemea kama nitakuwa na nguvu hizo. Nipambane pale ambapo sikutegemea kama nitakuwa na ujasiri ndani yangu.
Sawa.
Maisha hayo hayo yalinipelekea nikue kabla ya umri wangu.
Sio kukua kimwili, kiakili.
Kiakili.
Kwamba napitia changamoto fulani. Kwa hiyo hapa nikilelemaa nikisema kwamba si nini nini niwe ndezi ndezi, maana yake mimi najipoteza. Kwa hiyo inabidi niwe ngangari, nipambane na nikue kiakili, nifikirie nini nafanya, kwamba baadaye nataka nije kuwa nani. Unaona? Kwa akajikuta anafanya vitu ili kuweza kutoboa yeye mwenyewe kimaisha yake.
Anasema bado ninaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitafika pale ambapo amenipangia nifike. Kila njia nayopitia sasa inanifunza kitu na bado napambana ili niweze kufikia malengo yangu na ndoto nilizojiwekea. Na hata wewe mwenzangu tulio kwenye safari hii moja, usikate tamaa. Twende na Mungu tutafika salama.
Ukimwamini Mwenyezi Mungu hakika utafika salama. Kwa Fredi Mjabia anakuambia Hamisa huwa walikuwa wanamza vipi Hamisa yeye hajawahi kukufika kwako wakakomba mtaji, akaomba labda muongezee hela kiasi fulani labda kwenye issue zake, akasema hapana, huenda inaonekana labda yeye yuko vizuri na sio kwamba yuko yani anajiweza kwa sababu ana biashara zake. Ambacho aga anafika kwangu mimi kuniomba labda ni ushauri kwamba Fredi nifanyeje hapa ndugu yangu?
Ni ushauri tu.
Fredi nimekwama hapa hivi, nipe wazo.
Okay.
Nifanye nini kuweza kupanua wigo wangu wa biashara? Kwa hiyo na ndio aga anamshauri, lakini hajawahi kunifika kuniambia kwamba Fredi naomba kiasi gani cha pesa.
Naomba hela. Huyu hapa Penny akaja akasema kwamba okay. Hamisa akasema binti Hassan. Huyu hapa anasema kwamba kweli kabisa. Hamisa Mobetto akaja akasema yeah, I love you. Huyu ni Faiza Ali. Huyu mwingine anasema kwamba I love you Hamisa. Hamisa akasema I love you too. Kwa sasa kwamba we dada unanipaga raha. Da. Oh, kila unachokivaa wago unapendeza. Hamisa Mobetto akaja akasema nashukuru kwa hilo. Kwa sasa kwamba leo nimekuwa wa kwanza kucomment Hamisa, nijibu nijione mwenye bahati. Nakupenda sana wewe mtu. Hamisa Mobetto akaja akamwambia nakupenda pia. Akasema asante sana my dear, kaza buti, mapambano yanaendelea. Akasema huyu mwingine akasema kwamba haya sasa umejibiwa, mtafutie mume sasa ili aweze kumuoa.
Sana mama.
Huyu akasema kwamba mume atapewa na Mungu, tena atapewa mume bora, si bora mume. Anasema kwamba Mwenyezi Mungu akusimamie sana. Huyu ni mamake Mobetto.
Okay.
Mamake Hamisa mwenyewe. Akasema Mwenyezi Mungu akusimamie sana binti Hassani, kila hatua dua. Hamisa akaja akasema asante mama, nakupenda.
Huyu akasema kwamba no, anasemaje, anaweka ameweka mafire fire kama yote. Hamisa Mobetto akaja kuweka fire pia na kunyoosha mikono juu kwa sasa kwamba you will achieve all those dreams. Huyu hapa anasema kwamba Hamisa Mobetto akaja akasema amen. Mwingine anasema kwamba amen amen, mi na umri wangu ulivyoenda unanifanya nipambane bila kuchoka. Hamisa Mobetto akaja kuweka love kwamba ana umri mkubwa lakini
Ndio inavyotakiwa. Anapambana.
anapambana.
Siku hizi wanawake wamebadilika bana, sio zama za zamani. Mwanamke anakuwa na kusubiri mwanaume amletee. Mwanamke anasubiri, yani akikosa mwanaume basi na hiyo siku analala njaa. Lakini siku hizi wanawake wamekuwa wapambanaji, wao pia wanawake wanawekeza, wanakuwa na wana biashara zao ambazo zinawawezesha hata kama mwanaume hayupo, anaweza akajimudu yeye mwenyewe, akailisha familia, kila kitu akaweza kujigharamia.
Kweli kweli,
Vitu kama hivyo, mambo ya kupay bill ana pay mwenyewe, kitu kama hivyo. Kwa sivyo wanawake wameshaamka.
kwa kifupi nasema wako vizuri.
Sivyo wameamka, wanafanya kazi of course. Tofauti na zamani. Zama sisi tunakuwa wazazi wetu kwa wanakuletea kusubiri tu wazee. Mzee vile hujaleta leo, mzee asipoleta tunaangusha.
Mwingine akaja akasema kwamba maisha kila hatua kuna challenge zake dada, kwa sababu kwamba motivation wa Hamisa na kupenda mno, kwa sababu kwamba umeongea pointi kubwa sana, kukua kabla ya umri wako. Yaani mimi mara nyingi najikutaga nimekuwa kabla ya umri wangu. Kwa hiyo hapa anasema yeye mara nyingi anajikutaga
Amekuwa kabla ya umri.
yani kwenye kila huyu nahisi anapata changamoto pia nyingi nyingi sana, ndio maana kila mara kwa mara anakuwa kabla ya umri wake.
Okay. Anajikuta anafanya maamuzi ambayo ya mtu mzima kwamba sasa hapa hivi sina mtu mwingine wa kumsaidia hiki kitu, inabidi nifanye mimi mwenyewe, nifanyeje sasa? Kwa nafikiria kwamba kama ni kazi nifanye kazi gani sasa chapo ya kuweza kunipatia shilingi ya kupata chochote.
Kweli.
Anafanya, maana yake anakuwa kiakili.
Sasa kwamba anasemaje, keep it up role model, kwa sababu kwamba umependeza sana Hamisa. Mwingine akaja akasema kwamba beautiful, kwa sababu kwamba exactly Hamisa, kwa sababu kwamba hainaga kufeli ndugu, kwa sababu kwamba man, kwa sababu kwamba madamu hilo huyo, kwa sababu kwamba kazuri kenyewe, kwa sababu kwamba maisha yenyewe anasemaje kwani, kwa sababu kwamba tunabadilishana vioo vya simu betri, tunabadilisha vioo vya simu na betri. Okay. Sasa kwamba wewe unanifurahisha sana, songa mbele mpaka waliokutukana na kukubeza sasa wanakutumia vikopakopa. Mbona mambo ni attitude tu,
Mambo ni burudani. Kwa maana yake asiwe anakutumia vilavu kwamba wewe ni moto fire.
kwamba wale waliokutukana na kukubeza.
Hatari sana, pambana.
Sasa kwamba kuzeeka kisasa, hakikisha unatembelea peji yetu kujionea sampuli ya Zabati original direct kutoka kiwandani. Yaani eti kuzeeka kisasa, tembelea peji yetu uone sampuli ya mabati direct kutoka.
Sawa sawa. Wako vizuri.
Manake ukinani ndo unazeeka kisasa, au sio?
Ukizeekea kwenye nyumba nzuri au
Okay. Kwa hiyo ukizeekea kwenye nyumba nzuri ndo.
unazeeka kisasa.
Bwana, weka comment yako hapo chini, nasi tutapita nao na tukuletea tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.